Mambo vipi, uko poa? Mimi niko poa kabisa, au sio? Tumekutana tena hapa hapa kupitia PMTV2. Kikubwa nachoendelea kukumbusha, hakikisha umesubscribe wewe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata video zetu. E bwana, umeona hii video ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Nana Dolls? Utataka kujua ni video gani? Ni kuhusiana na hii nyumba yake ambayo anasema ameijenga kwa milioni 300, na watu wengi imewapa gumzo kidogo kusema je, Nana Dolls ana uwezo huo kuweza kujenga hiyo nyumba? Je, utatamani kujua za ndani ndani ni nini? Basi hakikisha unaungana na mimi hapa hapa kupitia PMTV2. It's a girl here as a chilk. Twende kwenye za ndani ndani. Kwa wasiofahamu bwana, Nana Dolls ni sisi wengine tunamfahamu kama ni mwigizaji, pia ni video vixen na pia ni mdada fulani ambaye ameonekana ana endorsement nyingi sana za matangazo na ni mrembo pia. Watu wengi wakimsifia katika engo hiyo, ana mvuto wa muonekano nini na nini na mambo mengine kibao, kwa wasiofahamu Nana Dolls. Lakini hapa katikati tumeona Nana Dolls ameposti nyumba yake kali sana. Naweza kusema hapa Bongo bwana, sidhani kama kuna msanii wa kike ana nyumba kali kama Nana Dolls. Hii nyumba imekuwa kama nyumba fulani hivi, imekuwa gumzo sana kwa watu wengine kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupost hiyo video ya hiyo nyumba yake, wengine wakiwa kama wakimwataki hivi na kumwambia kwamba yeye hana uwezo au hana value ya kuweza kumiliki nyumba kama hile. And kitu hicho kimempelekea Nana Dolls kumharibia, naweza kusema sio tena wasanii ukimwataka, yani kama saikolojia yake imekuwa iko sawa, na tukaona kupitia mitandao yake kijamii katika Insta stories zake akiandika tu maneno fulani hivi kwamba ni ngumu sana watu wakiwa wakuelewi, pengine labda Mungu angeweza kujibu, angeweza kuwajibu watu wengine. Yani maneno yake ambayo mara nyingi huwa akiandika sana kwenye Insta story. Lakini hapa katikati pia tumeona huyu huyu Nana Dolls amefanya exclusive interview na media fulani hivi na akazungumza ndani ndani zile za ndani ndani na kusema kwamba yeye ni kweli kama alivyoweza kuposti Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi bwana amefichua mchongo wake. Yani nataka kuambia kwamba amefichua yeye na Nana Dolls alikuwa hataki kuweka mahusiano yake public, lakini sasa hivi baada ya Mange Kimambi kuweza kuexpose habari zake, basi ameona ni sawa tu kwa upande wengine, na hiyo yote imesababishwa baada ya yeye kuweza kuposti nyumba. Kwa hiyo Nana Dolls akaconfirm kupitia hiyo exclusive interview ya media fulani kwamba yeye ile nyumba yeye ndo amejenga kutokana na yeye mwenyewe alikuwa anajichanga, lakini ukiachana na hivyo ni kwamba ana endorsement nyingi ambazo zilikuwa zinampelekea yeye kuweza kujiwekea akiba ya pesa yake na kuweza kujenga nyumba. Lakini kilichokuwa cha kweli ni kwamba ni kweli huyo mbunge kutoka Kenya ni mpenzi wake na wa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye anasema anamspoil sana mambo fulani hivi ya kumzingatia zingatia kama mtoto wa kike anayazingatia sana. Lakini hiyo skandal ambayo imekuja hapo katikati kuhusiana na jamaa mmoja hivi ambaye ni Muhindi, sijui alikuwa zimefumaniwa baadhi ya chats na vitu vingine vingine ambayo yanasemekana huko kwenye mitandao ya kijamii, ameconfirm kwamba yeye hadate na Muhindi yoyote zaidi alikuwa na date naye ni baba watoto wake, na baada ya kuachana naye sasa hivi yupo na huyo mbunge wa Kenya ambaye ndo mpenzi wake. Na ukiachana hivyo, Nana Dolls akasema pia huyo Bill ambao anakuwa anamsema mshikaji ambaye alikuwa anasema kwamba zilifumaniwa chat zake baina yake yeye na huyo jamaa, ilikuwa tu ni michezo tu ya kutaka kujua kwamba huyo jamaa alihisi kwamba mpenzi wake kwamba ana block baadhi ya watu kwenye Instagram, na ikiwemo yeye na Nana Dolls alikuwa ameblockiwa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya tu zile chatting za masiara ya hapa na pale, lakini hawako kwenye mahusiano. Kwa hiyo baada ya zile chats kuvuja, imepelekea Nana Dolls kwamba inaonekana kwamba washikaji walikuwa ni wapenzi, lakini Nana Dolls akasema hawakuwa wapenzi bali ilikuwa tu it's all about business, kuweza kushirikiana naye kuweza kumpa baadhi ya ujuzi ili kuweza kujenga nyumba yake. Nayo pia imekuwa ikisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya jamaa huyo naye kutrend, kwa sababu yeye na Nana Dolls amesema alikuwa wanatoka mara kwa mara like Kariakoo kwenda kununua baadhi ya kama tiles na vitu vingine vya ndani ndani kuweza kujenga nyumba, na ukiachana hivyo labda sehemu za kula, kushauriana hapa na pale. Ndio maana watu wengi wakahisi kwamba iko naye kwenye mahusiano, lakini ameconfirm ya kwamba yeye hayupo na huyo jamaa kimahusiano. Mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye ni huyo tu mbunge wa Kenya. Unaambiwa mbunge wa Kenya bwana ndio amechukua mzigo wetu hapa Tanzania, dada yetu ndo anayemiliki. Hivyo ameconfirmed katika hiyo exclusive. Lakini pia tumeona pia Nana Dolls ni mtu fulani kisaikolojia, ili jambo limemuaffect na ameonekana akilia sana kwenye interview na kuumizwa sana na maneno ambao Watanzania wanamtupia. Pengine wao unachokiona labda wa baadhi ya Tanzania wanachomfanyia bana Nana Dolls kumwambia kwamba hana uwezo wa kuweza kumiliki ile nyumba, ni sawa hayo maneno anamtupia, au pengine Labda ni chuki tu za watu binafsi au kuna jambo lolote labda pengine watu wanasema labda pengine ex wake anafanya michezo au ni vipi? Wewe kama sasa hivi ungepata kuweza kupata nafasi ya kuweza kumshauri Nana Dolls, ungemwambia neno gani? Basi hakikisha una drop comment yako kupitia hapa hapa PMTV2. Kikubwa tuendelee kukukumbusha, hakikisha una like pamoja na kushare kwa wapenzi wako. It's your girl here Zuchu. Tukutane tena next time nikupe za ndani ndani, au sio? Bye bye.